Somo letu la leo linasema panua hema lako. Panua hema lako. Panua hema lako. Panua hema maana yake ni kuongeza, ongezeko, umiliki wa kitu fulani, baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Panua hema lako ni ongezeko, baraka, wingi wa kitu ambacho unacho kinapanuka, kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba msomaji unisomee Isaya 54 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 mstari wa 2 na wa 3. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Mstari wa 3. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Amina. Mungu anapotaka upanue hema lako, anataka kwanza imani yako iwe thabiti. Unapokuwa na imani ndipo Mungu anapanua mipaka yako. Unapokuwa na imani ndipo Mungu anaachilia zile baraka. Pasipo imani Mungu hawezi kuachilia zile baraka. Pasipo imani Mungu hawezi kutanua huduma yako. Pasipo imani Mungu hawezi kutanua biashara yako. Mungu hawezi kutanua hata pale kazini unapotaka kuinuliwa. Kila kitu kina gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu kina gharama. Hakuna kitu ambacho hakina gharama. Hata ukimtumikia shetani kuna gharama. Atakwambia leo fanya hivi, fanya hivi, kesho uwa mamako, uwa babako, uwa hiki. Kila kitu kina gharama. Hata kwenye kazi ya Mungu kuna gharama. Huwezi ukataka kuwa mtumishi mkubwa bila hujaingia kwenye ile gharama. Huwezi ukawa mtumishi mkubwa unaambia Mungu naomba unipe niwe mtumishi mkubwa. Unajua gharama zake? Unajua gharama zake? Unajua watu wanapitaje? Unajua watu wamebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa useme kwamba mtoto anapozaliwa mama anatakiwa ajiandae kabla mtoto hajazaliwa. Mama anapokuwa na mimba lazima aandae vifaa vya kujifungulia, lazima aandae nguo kwa ajili ya ule mtoto. Huwezi kwenda kujifungua alafu ndio unakuja na nguo, mtoto akija anabebwaje? Lazima ujiandae. Lazima ujiandae. Mungu leo anataka wewe, mimi tujiandae. Pale anapotaka kuachilia baraka zake, lazima uwe tayari katika zile baraka. Hawezi akakupa kama wewe bado hujajiandaa. Lazima utengeneze ili Mungu anapotaka kukuachilia zile baraka akukuta uko tayari. Unamwambia Mungu, ninaomba unipe pesa, pesa. Yamkini hata akaunti benki una. Akikupa milioni 20 hapo unatetemeka. Unazipeleka wapi? Lazima kabla hujaachiliwa baraka, kabla hema lako halijatanuka, lazima uwe umeshajiandaa. Mungu anataka maandalizi kabla ya kitu fulani. Kabla hajaachia zile baraka, una maandalizi gani? Nikiuliza ndani ya mwaka huu, nani ameweka maandalizi mwaka kwanza umeanza mpaka unaisha, alafu tunalia baraka? Mungu ashindwi kukupa wewe, shida ni ya kwako wewe. Mungu akitaka kukupa, yeye ana vitu vingi vya kutosha, lakini shida anaiona iko kwako. Nafasi yako umekaaje katika hiyo nafasi yako? Katika hiyo nafasi uliopewa unaitumia vipi? Wewe ni mtumishi wa Mungu, yamkini hata mtaani kwenu hawakujui. Wewe ni mtumishi wa Mungu, eh? Wewe ni mwalimu, kazi yako kufundisha watu ili waweze kuelewa. Uitumii hiyo karama, alafu unataka Mungu apanue.
Anakupanuaje? Mungu anapanuaje kama wewe mwenyewe hutaki kupanuka? Mungu anapanua pale anapoona juhudi, gharama unazotumia. Wewe umepewa nafasi ya kuwa mwinjilisti, ufanyi kazi, unatoka nyumbani, ukirudi unakuja kanisani, ukimaliza unarudi nyumbani, unaenda tena hivyo hivyo. Ufanyi kazi ya uinjilisti inavyotakiwa. Mtaani una watu wanahitaji maombi, lakini hawakujui. Mungu akikutazama hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama tunapewa lakini hatuzitumii sawa sawa. Alafu baba, naomba nibariki huduma yangu ikue. Anakufunguaje au anakubariki vipi huduma yako ikue? Yeye ashindwi kukupa, ashindwi kukutanua, kama anavyosema tanueni mahema yenu. Mko wapi? Akiwaangalia hawaoni kwenye nafasi. Nafasi zenu ni zipi ili aweze kutanua? Nafasi yako ni ipi ili aweze kutanua? Wewe ni mwimbaji, unataka uimbe kimataifa, matendo yako hayafanani na wewe. Mungu anakutanuaje? Wewe unatakiwa kuimba kwa viwango vya ajabu, ukija hapa mbele uimbi, huko nyuma. Alafu unataka Mungu atengeneze ile sauti. Anatengenezaje hiyo sauti kama wewe mwenyewe hutaki kwanza kumuonesha kile kitu ambacho unacho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye anataka kupanua mahema. Nakumbuka wakati namuuliza Mungu nisome, naambiwa nihubiri, hubiri, nifundishe nini? Nilipoambiwa nifundishe hili somo, nikasema sawa. Wakati nalitafakari na kuanza kulichanganua, nakumbuka kumbe Aliana alifundisha ni wiki iliyopita au wiki iliyopita zaidi, sijui. Ina maana Mungu anataka watu mpanue mahema. Mungu, somo likilijirudia mara mbili linaweza likaa na utofauti kidogo, lakini Mungu anataka kitu kile kile. Panueni mahema, mahema yenu yako hapa. Alafu unasema Mungu mimi hujanipatia, Mungu mimi hujanipa, nimekuomba sana, Mungu nimefanya hivi. Umejiangalia, umetengeneza nafasi yako, umeangalia unatakiwa ufanye nini ili Mungu aweze kupanua. Ni gharama gani unaweza ukaifanya? Ni gharama gani ambazo unaweza wewe ukazitoa? Gharama ni nyingi. Mungu anataka mpaka wewe umefika hapo, sio mchezo. Sio mchezo. Mtu anaweza kaona ni rahisi, sio rahisi. Unaweza ukasema mimi nafunga kavu pia, Mungu anione. Kila mtu alichopewa ni tofauti na wewe. Kila mtu anapopambana na ile nafasi ambayo amepewa, anajua anapita yapi. Usitake kuinuliwa katika huduma ukawa na huduma kubwa ya kimataifa, na wakati Mungu akikuangalia anaona haufai, haustahili. Sio kama hataki kukupa, akiangalia nafasi yako haipo, haipo. Kakupa kazi rahisi tu. Wewe ni nabii, fanya kazi yako unabii. Unabana unabii, umekaa ndani, karama, vipawa vinafunguka kwa watu mbalimbali, lakini hawataki kufanya ile kazi, alafu bado anajivunia mimi ni nabii. Unataka Mungu akuweke nafasi gani? Lazima utumie kile kitu ambacho amekupa, ili akikuuliza una nini, ajue unacho kile kitu ambacho amekupa. Wewe ni mwinjilisti, fanya kazi ya uinjilisti mtaani huko unapokaa. Mimi nyumbani watu wananijua kama ni mtumishi. Nikianza kupiga fire mpaka nyumba za ngapi huko wanajua. Mabodaboda huko nyumbani wote, mtumishi, mtumishi. Kuna wengine wanaogopa kabisa kuitwa hata mtumishi. Sasa unategemea Mungu atapanuaje hema lako kama we mwenyewe hujajitengeneza? Tengeneza. Mungu anataka ujiandae, uweke maandalizi. Panapo maandalizi ndipo pana mafanikio. Bila maandalizi Mungu hawezi akaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bila maandalizi Mungu hawezi akapanua hema lako. Atapanuaje hema na kati we mwenyewe tayari anakuona haupo katika mstari? Na kila siku tunalia, tunaomba Mungu, mbona ufungui hiki? Mbona ufungui hiki? Umekaa kwenye nafasi, umekaa kwenye huo mstari ambao unataka Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo somo letu halitakuwa refu kwa sababu ni ibada ya kusifu na kuabudu, ni fupi tu. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ya kwanza mpaka wa 8.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia. Kwa mradi nitarudia. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye, hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa vilipokwisha jaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Hapo hapo mtumishi, mafuta yakakoma. Huyu tunaona ni nabii, ni mke wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini inaonekana huyu nabii alikuwa baba yake wa kiroho Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake wa kiroho alikuwa Elisha. Jamani, mwatunze watumishi, mwatunze watumishi wasije wakaacha madeni wanakufa, afu nyinyi mtadaiwa. Tunaona huyu aliwatoa watoto wake akawaambia kwamba nikija kufa mtawachukua watoto wangu. Lile deni anataka walipe kwa watoto wake. Huyu mama alivyoenda kwa nabii kwa Elisha, tunaona nini? Elisha alimuuliza nini? Una nini mkononi mwako? Una nini? Kitu gani ambacho unacho? Asubuhi ya leo Mungu anakuuliza una nini? Wewe, mimi, una nini ambacho umekishika? Mtu anaweza akaja kukwambia mtumishi, sina biashara, sina kazi, sina uwezo. Ndani umejaza nguo za kutosha, kauze. Umejaza mapochi ya kutosha, kauze. Yamkini unatumia simu ya gharama, kauze, uanze chini. Mungu amekupa ujuzi, unaweza kupika. Pika, anza kidogo, anza kusambaza. Amekupa mdomo wa kuongea. Huwezi jua, siku hizi watu wanaongea, wanafanya vichekesho na wanalipwa. Kweli tunaona ma Instagram. Mungu anakuuliza una nini? Kila mtu ana kitu chake. Kila mtu Mungu amempa chake. Tunaona huyu mwanamke aliambiwa jaza kwenye vile vyombo. Nenda kazime vyombo vilivyokuwa empty, vijaze. Vile vyombo vilijazwa, jazwa, jazwa, vikajaa. Mwisho wa siku nini? Vyombo viliisha. Yamkini angekuwa na vyombo vya kuongezeka, angeendelea kujaza. Mungu angeendelea kujaza. Mungu angeendelea kuachilia hizo baraka. Wewe kama sufuria yako imeishia hapo, kwa nini usiongeze hiyo sufuria ili iweze kuongezeka zaidi ya hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ongezeko. Ongezeko. Panua hema lako. Panua hilo hema. Panua hilo hema. Mungu asubuhi ya leo anataka upanuke. Anataka upanuke. Usiseme mimi nakula madhabahuni. Madhabahuni hapatoshi. Madhabahuni hapatoshi. Hela madhabahuni huwezi ukafanya vitu vya kusema sijui nisemaje. Tunaona watumishi wakubwa wana vitu mbalimbali. Kazi. Mungu anataka utumike. Tumika kwake. Fanya kazi ili uweze kumtunza mtumishi wako. Sasa kanisa zima likiwa hamna kazi, nani ataweza kumlisha mtumishi wake? Alafu atakulaje madhabahuni? Bwana Yesu asifiwe.
Ndio mwisho wa siku tunakuja kuona madeni, anaacha madeni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka upanue hema lako. Amka, amka, panua hilo hema, panua hilo hema. Iko kipawa ambacho umepewa, Mungu anataka kitumike. Hiyo nafasi ambayo umepewa, Mungu anataka ifanyike kazi. Una nafasi nzuri ya kufanya. Wewe ni msukaji, jitangaze. Unapojitangaza katika Instagram, katika vitu mbalimbali, Mungu anapanua lile hema. Hema linapanuka. Unakuta huyu anakujua, huyu anakujua, huyu anakujua. Ndiyo hema, maana kupanuka hema. Mungu anaongeza ile wigo. Kama we mwenyewe hujakaa sawa, Mungu hawezi kuongeza. Mungu haoni shida, haoni shida kuongeza. Kuongeza kwake ni rahisi sana, anategemea na wewe umekaaje katika hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mama vyombo vyake viliisha, Biblia inasema mafuta yakakata. Yamkini wewe unaweza ukawa na sufuria zaidi ya kuongeza yale mafuta, mafuta yakatiririka, mafuta yakamwagika, mafuta yakaongezeka. Mungu anaendelea kuongezeka zile baraka, baraka zinamiminika. Sasa zitamiminikaje kama hatujakaa sawa? Kama tumekaa, unakaa unabaki unalalamika. Tafuta kitu ambacho kinakuongeza, kinakupa ujuzi, kitu ambacho kinaweza kupanua hema lako. Leo umeuza biashara hii, ukiona hii sasa hivi watu wanunui, geuza. Geuza. Unachotaka ni nini? Ni pesa, sio biashara. Wapo wale ambao wamezoea, sio kama unaacha ile biashara watakuulizia sawa, lakini kwa wakati huo geuza, pate pesa, panua wigo lako, panua hema lako, panua, panuka. Usikubali kubaki hapo hapo. Huu ni mwaka wa baraka. Baraka nyingi zinatakiwa zimiminike mwaka huu, lakini bado tumelala. Adui ametukamata na sisi wenyewe tunajichelewesha. Unapojichelewesha ndio unapotea katika baraka zako, na adui akiona unakaribia kuvuka, ndipo yeye sasa na yeye anakuwekea mpaka pa usiweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Panueni mahema. Asubuhi ya leo ninakutangazia hema lako likapanuke kwenye biashara, hema lako likapanuke kwenye biashara, hema lako likapanuke kwenye kazi, hema lako likapanuke kwenye elimu, hema lako likapanuke katika kila eneo. Pokea hilo hema la kupanuka. Mungu akapanue, akafungua huo ufahamu. Kama ulikuwa unatakiwa kusoma, ukaongeze huo ujuzi. Usitegemee ukapata kazi nzuri kama hujaongeza ujuzi. Unataka kazi ya mshahara mkubwa sana, unataka kazi ambayo yenye kuitwa manager huko. Ujuzi, Mungu akiangalia uko wapi, nenda kaongeza ujuzi ili Mungu akuketishe katika kile kiti ambacho anachotaka kukupa. Hema lako umelipanuaje? Anakusubiri wewe kwanza uanze. Anakusubiri wewe kwanza ufanye vile anavyotaka. And then akupanue sasa, apanue sasa, apanue sasa, apanue sasa, kila eneo, kila sehemu. Jiweke sawa. Maandalizi, imani yako iko wapi? Kuna watu wamekata tamaa, wanaona wamefika mwisho. Imani pasipo imani hakuna kuongezeka hema. Kuna watu wana imani, ananunua gauni harusi kabla hata hajaolewa, kabla hata hajamuona Mungu. Wapo, na kweli Mungu anawaletea mume, wanafanikiwa. Kuna watu hapo wanaamini kwamba Mungu atawapa biashara kubwa, na kweli zinatimia. Nina ushuhuda mmoja. Kuna baba mmoja na mke wake walikuwa hawana kitu kabisa na wajua watapata wapi hela, lakini kulikuwa kuna kiwanja cha jirani yake kilikuwa kinauzwa. Walienda katika kile kiwanja, wakauliza katika kile kiwanja, na pale wakamwomba Mungu, akasema tunakimiliki hiki kiwanja kwa imani. Nini kilitokea? Haikuchukua muda, Mungu aliwabariki. Haikuchukua muda, Mungu aliwabariki, wakaenda kukinunua kile kiwanja. Maandalizi, Mungu anataka maandalizi. Unapokuwa umeweka maandalizi ya kitu fulani, ndipo Mungu anakurahisishia. Mwanangu ameomba hivi. Sasa wewe unaomba usiku na mchana usiku. Wanaume, labda niseme hapa, nirudi kwa wanaume. Vijana, Mnataka kuwachukua mabinti za watu kuwaoa, kazi una, utampa nini? Utamlisha nini? Panua hilo hema lako kwanza, ili Mungu akaachilie baraka, baraka zikafunguke. Mke unataka tu kuolewa, mwanamke unajua thamani ya kuolewa? Unajua thamani ya kuolewa? Chakula hamna mezani na umekaa mnapiga miruzi, umepaka lipstick, umepaka wanja, umevaa vizuri, unatembea tu kaka, unaanza kumsema yule mwanaume, mwanaume gani? Mwanaume. Maana ya usaidizi ni nini? Ninakupatia msaidizi, ina maana mnasaidiana. Sio mwachie mmoja ukaegemea tu kwa mmoja, ni kazi yako. Ni kazi yako. Watoto hawatasoma, watoto hawatakula. Ukikaa mjinga mjinga, panua hema lako ili liweze kutanuka. Ukikaa unasubiria tu upande mmoja, talala. Usitake kuomba kitu kwa Mungu bado hujaweka maandalizi, bado akili yako haijakaa sawa kwenda kuingia kwenye ndoa, utamtesa mtoto wa watu. Omba kitu ambacho unakijua unakiweza. Omba kitu Mungu akiona na kuona kuoni. Uko wapi? Akuoni, akikupa anajua huyu atakuwa shida huyu. Kuna mwingine Mungu anataka kumpa kazi, kiburi, sio mtoaji, mbaili. Naweza nikawapa mshuhuda mmoja. Huu mshuhuda unanichekesha sana. Kuna mtu nilimwombea na nikamtabiria utapata milioni 20 na akapata the same day. Lakini alikimbia. Hakurudi kwangu tena kushukuru. Alipata triple, sio double, triple. Triple, triple. The same day. Vitu vilifunguka pa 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 pa, vyote vikubwa. Hakurudi kumshuhudia Mungu. Inabaki kusikia tu. Mungu akikuangalia uko wapi, anaona wewe ni mchoyo, atakuongezeaje zaidi? Atapanuaje wigo lako? Atapanuaje hema lako? Hawezi kupanua kama we mwenyewe anakuona moyo wako ulivyo. Jitengeneze, angalia nafasi ambayo upo ni nafasi ipi, ili Mungu azidi kupanua. Unamwambiaje Mungu apanue na kati we mwenyewe uko hivi, mkono umebana hivi? Tunaona hapa huyu mtumishi wa Mungu, mume alimwacha na madeni, watoto watakiwa kuchukuliwa wale. Nye watu mnapata hela, hamtunzi watumishi wenu. Nye watu mnaombewa katika madhabahu, alafu mnakimbia, alafu mnataka tena baraka. Mungu atapanuaje wigo lako? Mungu hawezi kupanua wigo. Mungu hawezi kuachilia baraka zikapanuka. Unabaki tu unaangalia tu. Baraka zikifunguliwa ni double double, triple triple, sio double, ni triple. Yaani tatu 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 zinaenda tu. Lakini sasa Mungu anakujaribu. Unajua Mungu ni wa rehema. Ana mtindo, ukilia sana anakuonea huruma, anakusema ngoja nimjaribu. Tayari ameshajua moyo wako, anakujaribu kwa kidogo ili aweze kuachilia sasa lile. Kuweni makini. Kuweni makini unapokuwa mchoyo kwa Bwana, Bwana naye atakuwa mchoyo kwako. Na akisusa, bora ususiwe na mwanadamu kuliko Bwana. Bwana akikususia tagalagala wewe mpaka basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na waza usiwe na waza kidogo. Lazima uwe unawaza vikubwa. Ukiwaza kidogo utaishia hapo hapo. Lazima uwe na mawazo makubwa. Kama ufahamu wako uko vizuri au uko sawa, tafuta mtu mwenye ufahamu mkubwa. Tafuta mtu mwenye uelewa mkubwa. Tafuta mtu ambaye anajua biashara. Tafuta mtu anajua connection. Tafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia wewe kuvuka katika hiyo stage yako. Umekaa, kuna watu wengi humu ndani. Unawezekana kuna neema imo lakini hamuoni. Yule mama hakujua mafuta yake yale yangempa utajiri. Alizarau ile chupa. Watu mmekalia biashara zenu, mnadharau zile chupa ndogo, kumbe hizo chupa ndizo zinazowaletea manufaa. Mmekalia utajiri, mmekalia biashara, ideas zinakuwepo bado kuwapa kwa wengine, kwako hazifanikiwi. Mungu anataka kupanua hema.
Mungu anataka kupanua hema. Tuna kazi inayokuja ya kanisa, anataka kila mmoja ashiriki. Mungu anataka kupanua hema, hataki kuona watu wamekaa katika nafasi hii. Hiyo nafasi uliokuwepo, Mungu anataka akutoe, akutoe katika hiyo nafasi ili ukakae katika nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 35.
Matendo ya Mitume sura ya 10.
Endeleo, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe mnene, uwe mfupi, uwe mwembamba, Mungu hana upendeleo. Taifa lolote lile akiamua kulibariki analibariki. Nchi yoyote ile akiamua kuibariki anaibariki. Anataka ufanye vile anavyotaka. Basi anataka ufanye vile anavyotaka. Hapa kuna mambo mawili ambayo Mungu katika hii somo anataka ufanye ni umche Mungu na kutenda yaliyo sawa. Umche Mungu na kutenda yaliyo sawa. Utapomcha Mungu, Mungu lazima atapanua wigo. Utapotenda yaliyo sawa, Mungu lazima a expand, a increase, a enlarge. Iko kitu chako lazima kiongezeke, lazima kitanuke, lazima kitanuke. Lakini wewe unataka utanuke, unatanukaje? Umelizika kwenye nyumba ya kupanga. Mungu atakupaje kiwanja kama hujajiandaa? Jiandae ili aweze kukupa. Mungu sio mchoyo, anakutizama wewe. Baraka zipo nyingi zimejaa. Watu tumekalia kusema tu baraka hamna, baraka hamna. Siangalie wingi wa watu. Yamkini unaweza kuwa kanisa ambalo lina watu wachache. Mungu anaangalia watu wanafunguliwaje, watu wanaponaje. Hilo ni ongezeko, ni kutanuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Kitabu cha Yoshua
sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4.
Amen. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 4. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo
Mungu leo anataka upanue mipaka yako. Amekupa nafasi ya kumiliki. Kama alivyoambiwa na Israeli, nimekupa mamlaka, nimekupa umilikisho, utapokanyaga sehemu utamiliki. Mungu anataka umiliki. Ninawatamkia leo kumiliki katika jina la Yesu. Mkamiliki vikubwa sio vidogo. Mungu anataka kumiliki. Mkamiliki ndiyo mfunguliwe hayo mahema, mahema akatanuke, wigo likatanuke, Mungu mwenyewe akapite. Nataka watu ambao wanaotafuta kazi, nataka niwaombee hapa. Nataka watu wanaotafuta kazi, nikisema mara moja jamani tunaelewana. Nataka watu wanaotafuta kazi waje hapa. Mungu anataka kuwafungua. Mungu anataka wigo liongezeke, sadaka ziongezeke, watu wafanye kazi kwa Mungu, wafungue. Kuna kazi za kanisa, kuna kazi mbalimbali. Watu wanaotafuta kazi, naomba nikimaliza hapo usinifuate. Watu wanaotafuta kazi waje mbele. Hata kama upo kwenye kazi ambayo unataka kuinuliwa, pia uje mbele. Tunataka Mungu atende. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi, tazama watoto wako wamesogea mbele zako. Tazama watoto wako wanataka kufungua hilo wigo, hiyo wigo likaongezeke. Ndiyo Bwana anaenda kuachilia, anaenda kupanua hizo hema, hema za kazi zinaenda kupanuka. Naona maongezeko katika kazi. Nafungua hiyo milango ya kazi, nafungua hiyo milango ya kazi. Kuanzia sasa ninatamka kupokea kazi Pokea hiyo kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua eneo lako la kazi. Nafungua eneo lako la kazi. Nafungua ile eneo la kazi. Nafungua hii kazi. Kazi yako ikafunguke. Kazi yako ikafunguke. Naona hii kazi inafunguka. Naona hii kazi inafunguka. Nafungua hii kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hii kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akapanua wigo lako. Mungu akapanua maeneo. Nafungua hii kazi. Nafungua hii kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hizi kazi. Kazi zikafunguke. Naona kazi zinafunguka. Naona kazi zinafunguka. Naona Bwana anaachilia kazi. Naona Bwana anaachilia kazi. Naona Bwana anafungua kazi. Naona Bwana anaachilia kazi. Ndiyo anafungua mwenyewe. Ndiyo anafungua mwenyewe. Msipate vidogo bali mkapate vikubwa. Msipate vidogo bali mkapate vikubwa. Nafungua eneo la kazi. Nafungua eneo la kazi. Eneo la kazi likafunguke. Nafungua hii kazi. Nafungua hii kazi. Naona kazi inafunguka. Naona kazi inafunguka. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Naona kazi inafunguka. Naona kazi inafunguka. Naona kazi inafunguka. Pokea hiyo kazi. Pokea kibali cha kazi. Pokea hiyo kibali cha kazi. Pokea hiyo kibali cha kazi. Pokea hiyo kazi. Wingu lako linafunguka. Naona hilo wingu linafunguka. Pokea hiyo kazi. Naona kazi inafunguka. Naona hiyo kazi inafunguka. Naona kazi inafunguka. Naona Bwana anatenda juu ya kazi yako. Naona Bwana anatenda juu ya kazi yako. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea kuinuliwa. Pokea ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naona ongezeko. Naomba msogee mbele mlomaliza. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Ndiyo, pokea hiyo kazi. Nafungua hiyo kazi. Nafungua hiyo kazi. Naona kazi inafunguka. Naona kazi inafunguka. Naona kazi inafunguka. Funguka, funguka. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Nafungua hiyo kazi. Naona kazi mpya. Naona kazi mpya. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Naona kazi. Naona kazi. Bwana anafungua ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Ongezeko nafunguka. Ongezeko nafunguka. Pokea hiyo kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo kazi. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Bwana anafungua. Ndio anafungua sasa. Anafungua kwenye hiyo kazi. Anafungua kwenye hiyo kazi. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Nafungua kazi. Bwana anaachilia hizo kazi. Bwana anafungua hizo kazi. Naona hizo kazi. Pokea hiyo kazi. Naona kazi inafunguka. Naona kazi inafunguka. Naona Bwana anafungua kazi. Naona Bwana anafungua kazi. Pokea ongezeko. Naona ongezeko. Pokea ongezeko. Naona ongezeko. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Naona ongezeko. Mungu anafungua. Ndio Bwana anafungua hizo kazi. Bwana anaongeza. Bwana anaachilia ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Naona kazi mpya. Naona kazi mpya. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Naona kazi mpya. Naona kazi mpya. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Mungu anafungua, anaachilia ongezeko. Anaachilia ongezeko. Naona hiyo kazi inafunguka. Naona hiyo kazi inafunguka. Naona hiyo kazi inafunguka. Naona uchumi wao unafunguka sasa. Naona uchumi wao unafunguka sasa. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Naona ongezeko. Ndio ongezeko linapita. Ongezeko la kazi. Nafungua hizo kazi. Nafungua hizo kazi. Nafungua hilo hema lako. Hema lako likaongezeke. Hema lako likapanuke. Wigo ukapanuke. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Nafungua kazi. Nafungua kazi. Nafungua kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Nafungua hiyo kazi. Nafungua kazi. Kazi yako inaenda kufunguka. Kazi yako kabla mwaka kuisha, naachilia hiyo kazi. Naachilia hiyo kazi. Naachilia hiyo kazi. Naona kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Mungu anakutoa mahali ulipo. Mungu anakutoa mahali ulipo. Naona unatoka. Naona unatoka. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Naona ongezeko kubwa. Naona ongezeko kubwa. Naona ongezeko kubwa. Naona ongezeko. Ndio, pokea hiyo ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Naona ongezeko. Naona ongezeko kwenye kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Ongezeko kwenye hiyo kazi. Ongezeko. Pokea hiyo ongezeko kwenye kazi. Naona Bwana anatenda. Naona Bwana anafungua. Naona Bwana anafungua. Naona Bwana anafungua. Naona Bwana anafungua. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona Bwana anafungua hizo kazi. Mhudumie huyo mtu. Bwana anafungua hiyo kazi. Bwana anafungua hiyo kazi. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko. Watumishi waliobaki naomba msaidie huyo. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko la kazi. Pokea ongezeko la kazi. Pokea hiyo kazi. Pokea kazi. Pokea kazi. Pokea hii kazi. Nafungua milango yako ya kazi. Milango ya kazi ikafunguke. Milango ya kazi ikafunguke. Milango ya kazi ikafunguke. Pokea ongezeko. Pokea ongezeko kwenye kazi. Mungu anakutoa katika eneo moja, anakupeleka kwenye eneo lingine. Mungu anakutoa katika eneo moja, anakupeleka kwenye eneo lingine.
Pokea hiyo kazi, naona hiyo kazi, naona kazi, pokea hiyo kazi, pokea kazi, naona ongezeko, naona ongezeko. Bwana anaongeza, Bwana anaongeza pale palipopungua, naona Bwana anaongeza, naona Bwana anakutoa mahali pamoja, anakuweka mahali pengine. Pokea hiyo ongezeko, pokea ongezeko, pokea ongezeko, pokea ongezeko, pokea ongezeko, naona ongezeko, naona ongezeko, pokea ongezeko, naona ongezeko kwenye kazi yako. Ndiyo, pokea hiyo kazi, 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 naona ongezeko, naona ongezeko, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, naona ongezeko, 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 pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, naona ongezeko, naona ongezeko, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi. Inakutoa katika sehemu moja, Bwana anakupeleka kwenye sehemu nyingine. Bwana anakuhamisha katika sehemu moja, anakupeleka kwenye sehemu nyingine. Pokea hiyo kazi, naona kazi, naona kazi, pokea hiyo ongezeko, naona ongezeko, naona ongezeko, pokea ongezeko la kazi. Pokea ongezeko la kazi. Naona Bwana anatenda, naona Bwana anatenda. Pokea ongezeko, pokea ongezeko, pokea sasa, pokea ongezeko, pokea ongezeko kwenye kazi, kwenye biashara, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka na mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea ongezeko, ongezeko. Mungu anaenda kuongeza, Mungu anaenda kuongeza. Pokea, pokea ongezeko, pokea ongezeko, pokea ongezeko. Ndio, naona ongezeko kwenye kazi, naona ongezeko kwenye kazi, naona ongezeko kwenye kazi. Naona Bwana anatenda, naona Bwana anafanya, naona Bwana anafanya. Pokea ongezeko, pokea ongezeko, naona ongezeko, ndio ongezeko, ndio ongezeko, ndio ongezeko. Pokea sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea sasa, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona ongezeko kwenye kazi, unatoka kwenye sehemu moja. Naona Bwana anakupandisha, naona Bwana anakupandisha. Pokea ongezeko, pokea ongezeko la kuinuliwa, pokea ongezeko la kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pokea ongezeko, kwa maana Bwana anajua ulipotoka, Bwana anajua ulipotoka. Pokea ongezeko, naachilia ongezeko, naachilia ongezeko, ukainuke, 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 ukainuke. Pokea ongezeko, pokea ongezeko, naona ongezeko, naona ongezeko, pokea ongezeko, naona ongezeko. Mungu akakupa hiyo kazi. Nafungua hiyo milango ya kazi, nafungua hiyo milango ya kazi. Wale wote wanasimama mahali hapa, naomba Mungu akawafungue, naomba Bwana akatende. Naona Bwana akitenda, naona Bwana akitenda, naona Bwana akitenda asubuhi ya leo, naona Bwana akitenda, naona Bwana akitenda. Naona Mungu wa majeshi, hao watu wote waliokuja mahali hapa, naona mkono wa Bwana unapita kwa mmoja mmoja, naona mkono wa Bwana unafungua mmoja mmoja, naona mkono wa Bwana unafungua ili wakaweze kukutumikia wewe, ili wakaweze kufanya kazi yako, ili wakaweze kukutolea wewe. Nafungua vifungo vyote vinaenda kuachia, vifungo vyote vinaachia sasa. Nafungua kazi, naona kazi nyingi, naona kazi nyingi, naona ongezeko, naona ongezeko, naona ongezeko. Kanda raboshanda rabosi, karabashanda rabosi, katika jina la Yesu, amen. Barikiwe sana.